Nikiripoti kutokea pande za nchini Tanzania, jina langu ni Erasto Mashauri na hii hapa ni Jamii na Maendeleo. Kazi yetu ni moja tu, kuhakikisha kila stori zote ambazo zinatoka zinakufikia hapo ulipo, haijalishi upo nchi gani na upo sehemu gani. Sisi kazi yetu ni kuhakikisha kila stori zote ambazo zinatoka, kuanzia kwenye michezo, kwenye siasa na mpaka kwenye stori zote za kijamii, basi tunakufikishia hapo ulipo. Sasa hivi ikiwa leo ni tarehe 2 ya mwezi, tarehe 22 ya mwezi wa 8 2020, basi ninazo stori nyingi kwa ajili yako, na moja kati ya stori ambayo ninayo sasa hivi ni pamoja na stori ambayo inatoka pande za nchini 254 nchini Kenya, ambapo naambiwa shughuli katika hospitali za umma nchini Kenya zimekwama baada ya madaktari kuanza mgomo wao, na hii ni katika mji wa Nairobi, ambapo hayo yanajiri baada ya madaktari hao kutoa ilani ya siku 7 kwa kile wanachokitaja kuwa ni mazingira mabovu ya kazi. Mgomo wa madaktari huo ulianza usiku wa manane huku maambukizi ya COVID-19 yakiongezeka. Unayaweka maisha ya maelfu ya wagonjwa katika hatari baada ya mazungumzo kati ya chama chao cha shirika la kutoa kati ya chama chao na shirika la kutoa huduma jijini Nairobi kusambaratika. Yaani kati ya mazungumzo kati ya chama cha madaktari na chama cha shirika la kutoa huduma kusambaratika, na ndipo mgomo ulipoanzia. Mwenyekiti wa chama cha madaktari na wafamasia nchini Kenya tawi la Nairobi, Daktari Maelo Deogratias anadai kuwa madaktari wanaohudumia wagonjwa wa COVID-19 hawana bima ya afya, ili hali maisha yao yamo hatarini. Unaambiwa kuna fedha ambazo zilitolewa na Rais wa Kenya. Rais Kenyatta alitoa shilingi bilioni 3 kwa Wizara ya Afya, huku sehemu ya fedha hizo ikitakiwa kutolewa kwa bima ya madaktari. Madaktari hao wanadai kuwa hawajapokea fedha hizo mpaka sasa hivi. Lakini kwa mujibu wa chama cha madaktari na wafamasia nchini Nairobi, hawajakuwa na bima ya afya tangu Julai mosi. Ripoti iliyotolewa na madaktari hao inasema kuwa baadhi yao walioambukizwa virusi vya korona walilazimika kugharamia matibabu yao walipokuwa wanaugua. Aidha, wanadai kuwa hawajalipwa mishahara yao ya mwezi wa 6 na wa 7. Lakini pia Maelo anasema kuwa jimbo la Nairobi halina eneo maalum la kuwatenga madaktari pamoja na wahudumu wengine wa afya ambao huambukizwa ugonjwa huo wa COVID-19 wakiwahudumia wagonjwa, huku madaktari 15 wakiwa tayari wameugua virusi vya korona. Na unaambiwa hata hivyo, naibu waziri wa afya Mercy Mwangangi anasema kuwa mishahara ya madaktari ilichelewa kwa sababu ya usimamizi mpya wa jiji. Mazungumzo kati ya madaktari na serikali yamekuwa yakifanyika kwa kipindi cha miezi 6 sasa na hajafanikiwa chochote kile. Madaktari watano wamepoteza maisha yao tangu janga la virusi vya korona lilipoingia nchini Kenya, huku idadi hiyo ikihofiwa kuongezeka. Lakini nusu ya idadi yote ya maambukizi ya virusi vya korona imeripotiwa kutoka katika jimbo la Nairobi. Kenya imerekodi zaidi ya visa 31,000 vya COVID-19 huku watu takriban 17,800 wakiwa wamepona na idadi ya watu zaidi ya 490 wakiwa wamefariki kutokana na maambukizi ya virusi vya korona. Hizo ndizo ripoti kutokea pande za nchini Kenya. Mimi ni Erasto Mashauri na hii ni Jamii na Maendeleo. Unaweza ukanicheki kwenye Instagram na hata kwenye Facebook pia kwa jina moja tu la Erasto Mashauri. I'm out.